Sekta ya utalii inazungumza sekta kubwa na sekta mama kwa upande wa Zanzibar, sekta ambayo inaingiza pato kubwa kwenye uchumi huu wa utalii. Leo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2023 pameingia meli kubwa ya kifahari yenye jina la Seabourn Sojourn kutoka nchini Marekani, ambayo imekuja kwa lengo la kufanya utalii visiwani Zanzibar. Tushuhudie kile ambacho kinaendelea katika bandari hii ya visiwani Zanzibar, kujionea hali halisi ya ujio wa meli hii kubwa na watalii kuingia Zanzibar.
Leo tarehe 14 tumepokea meli ya MV Seabourn Sojourn ikitokezea itaanza ratiba zake katika bara la Afrika na kuelekea upande wa magharibi ya Afrika. Tunashukuru sana kwa sababu meli ina uwezo wa abiria wengi, lakini abiria zaidi ya 400 ambao watakuwa on board nafikiria, na kubwa watafanya excursions tofauti. Watakuwa Zanzibar kwa muda siku mbili, wataondoka Jumapili saa 10 ya jioni, ambapo natarajia kwamba Commodore wa Zanzibar wa KMKM tutawasindikiza meli hii kwa heshima zote, kwa kuwa kwamba wametupa heshima sisi kwa kuja Zanzibar, na hasa wageni wake mara nyingi waliokuja katika, tunasema wageni kuku, kwa sababu wengi ni watu wazima na ni wa Marekani wamechanganyika na watu kutoka bara la Ulaya. Lengo letu sisi kwamba katika mipango ya serikali, kama tuko katika bandari ya Malindi, katika miaka kadhaa mbele itakuja kubadilika hii sasa kuwa kwa ajili ya meli, kwa ajili ya cruises kama hizi, na malengo tumewekea kama wizara, ambapo ifikia miaka 2027 tunapokea at least cruises 5 kwa mwezi kutoka nchi tofauti ili kuongeza pato letu. Lakini pia nimejiwekea challenge mimi mwenyewe kama waziri nikiwa na dhamana sekta ya utalii kwamba nataka wageni, kwa sababu wanapopandia hizi meli wanapandia katika maeneo tofauti. Kwa hiyo unakuta wageni kama hawa wamepandia upande wa Cape Town, wanatua pale wanalala siku mbili. Kwa hiyo unakuta wageni 400 wanaingia katika mji mmoja wanalala kwa. Kwa hiyo hapa tunakosa fedha za malazi, tutapata katika maeneo mengine visa, vyakula, kununua vitu vingine, lakini pia na publicity ya nchi. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba sasa meli hizi katika kianzio chake cha ratiba katika miaka mbele tuanze kujitangaza waje kuanzia Zanzibar. Mahitaji yao makubwa ni kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, terminal nzuri, bandari nzuri na huduma kwa wageni pamoja na vyumba. Hayo tutayafanya kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni Abercrombie and Kent, ambao ni wenyeji wao, wakiendelea na gallery tours, wako hapa kama wanashirikiana.
Seabourn Cruise Line and our beautiful ship called Seabourn Sojourn. We initially started our cruise from Miami, Florida, and it's a part of 140 days world cruise. We are almost in the 100th day. We just came from Seychelles, and as soon as we leave from here in 3 days, we are going to go to Dar es Salaam and then the ports of the West Port of Africa, South Africa, and then East West Africa, and then we're going to go through Gibraltar, straight in order to end our cruise in Barcelona, Spain on May 27. We are very grateful for your hospitality. Thank you. The weather currently is a little bit rainy, but I'm confident that during the next few days we are going to have a nice sunny weather. Thank you very much. Salam alaikum.
Tumekuja kufanya mapokezi ya ugeni kutoka nchi ya Marekani kupitia meli yao ya Seabourn. Umefika salama, na sisi uwepo wetu kama KMKM wao, naamini wazi meli captain ameridhika sana.
Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, popote ulipo, popote unapotazama ulimwenguni, bila shaka umekwisha shuhudia yale ambayo yameonekana hapa, ujio wa meli kubwa hii ya meli ya Seabourn Sojourner ambayo imewasili visiwani Zanzibar hii leo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2023, ikiwa na lengo la kuja kufanya utalii, kwa maana utalii ndio dhana kubwa ambayo tunaishuhudia kwa sasa inafanya vizuri zaidi katika upande mzima wa uchumi wa Zanzibar. Upande wa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii ya utalii na mambo ya kale, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, bila shaka vile vile umepata kumsikia mkuu wa KMKM Commodore Msingiri juu ya yale ambayo wameyazungumza kukuza na kunyanyua uchumi wa Zanzibar katika nyanja nzima ya utalii. Niliyekuwepo hapa ni mimi Ibrahim Burhan, lakini nyuma ya kamera ni Bwana Ali Hassira. Asante. Hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.